Wakati wa Raila Amolo Odinga, na maandamano hii imenipa matokeo mawili, nikiongezea ya tatu. Kwanza, maandamano hii imenipa vifo, Wakenya wengi wamekufa. Maandamano hizi zimetupa majeraha, kuna watu wanaishi na risasi milini yao mpaka wa leo. Maandamano hizi zimerender people jobless. Just the recent maandamano on 25th, Naivas ziliibiwa kama zote. Do you know how many people you rendered jobless? Do you know how many people you rendered jobless? Kuna mama alikuwa anauzia pale Naivas ama alikuwa ameajiriwa pale Naivas, sahii hana kazi. Then are we solving a problem by creating more problems? Me, I believe if we happen to vote all MPs out, then we bring wachapakazi. You know, we do something useless that tunachagua mbunge mmoja kutoka kwa umaskini mmoja hivi, for example Peter Salasya, alafu tunampatia 289 rich people. We akienda angalie suti yake ya 3000 na 89 MPs wamevaa suti ya 20,000, si kesho yeye pia ataanza kucompete na wao avae ya 20,000? So it is high time hawa ma MPs wote waende nyumbani. Wakishaenda nyumbani, wale tuna elect tuwapatie ultimatum and let us ask them question. Let us have a memorandum of understanding between these leaders because it is high time tunanunuliwa wakati wa kura, then ukishakula 200 unahangaika for 5 years. Wewe unaimba majani majani. Saa hii majani yenye ulikula for the last 2 years inafaa ikusibishe 5 years ishe, then you wait for another majani. If we are after majani ama kupewa pesa, but if we are not, then can we please tukae tu njaa ya hii 200 for some time, then tuende pate maendeleo for the next 5 years. Thank you very much. I end my debate at that point.
Very good. Yaro nasoma.